E bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Si kweli.
Hamna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo.
Kulia, kushoto, kulia. Konde Boy. Konde. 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 Inapendeza. Konde. Konde. Nikisema Konde unasema gang. Konde. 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 Alafu kama hivyo juu weka na mikono miwili tuwapigie picha tuwaonyeshe kwamba this is Mtwara Masasi Tanzania. Tunawapigia picha, tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Habari iliyopo mwanangu Makonde huyu Harmonize.
Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tumbadi, mwenetu wa faida, Makonde wa kwanza kufika Dar es Salaam akashaini. Lakini tunavyoangalia kazi ya Dogo Janja yule ya Makonde yule kwamba tunaiona hana malumbano kama mwingineyo, anafanya kazi na sisi ndio tukitaka kwamba focus kwenye kazi, ache nyimbo za ajabu ajabu, imba mziki ambao upo kwenye soko, kwa sababu siku zote hata wachezaji wa mpira kwamba wanafanya kazi ili wapate mafanikio. Harmonize ya focus ili apate mafanikio. Sifa za kijinga achana nazo, kiki za kijinga achana nazo, fanya kazi. Mabifu mabifu sometimes vile vile anakutoa kwenye reli. Wacha afanye kazi Dogo Janja, wacha apige show. Sitamsubiri Islam huko, hatuna mambo mengi sisi.
Sawa, ukiangalia kwenye Instagram Harmonize anasemwa vibaya, Harmonize na maadui wengi sana. Kwa nini Harmonize anawindwa sana na maadui kiasi hiki?
Unajua unapozungumzia maadui, adui anakuongezea wewe umaarufu, adui huyo huyo yupo wewe wa kukushusha kwenye umaarufu. Harmonize hana adui wa kumshusha kwenye umaarufu, isipokuwa anamuongezea umaarufu. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja? Yeah. Yule anamuongezea umaarufu. Kwa hiyo kama ana maadui wa Instagram, sawa, kwa sababu Instagram ni dunia nyingine. Sio kama huku tuliko sisi huku. Instagram kuna waziri mkuu, Instagram kuna diwani, kuna mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo kawaida tu, sio matatizo, sio ugomvi. Ugomvi ule mwisho wa siku mletee mtu kwamba tushindwe kuzikana. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nikaenda kwenye Instagram ya Diamond, naweza nikaandika kitu ninachokitaka mimi, kwa sababu sipo kwenye dunia nyingine. Kwa hiyo hata mwingine anaenda kwenye Instagram ya Harmonize akaandika anachokitaka yeye, sawa, kwa sababu yupo kwenye dunia nyingine.
Ulimwengu mwingine.
Ule ni ulimwengu mwingine. Mnaelewa lakini? Kwa hiyo yani haina doubt na haina matatizo aina yoyote, isipokuwa tu kwamba ufuate misingi na utamaduni wa Kitanzania. Matusi sio poa, ila kama unamwambia bwana pambana, jambo rahisi na jambo zuri kwamba sasa amekwambia upambane. Mimi kama mimi hapa, mimi sio timu Dai. Mimi timu K for real, maana yake Alikiba. Mzee wa yeah. Ndio timu yangu. Huyu nani Harmonize namfuata kwa sababu kabila moja tu. Lakini sio timu yangu. Lakini kazi kama akifanya mzuri napambana naye. Dogo amefocus. Mimi namtakia kila la heri, apige show. Maana yake kupiga show, maana yake afanye kazi.
Ukiangalia kwa haraka haraka maadui wa Harmonize wanatoka wapi?
Maadui wa Harmonize wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wanatoka Tanzania na nje ya Tanzania. Maana yake nini? Si binadamu? Adui ni binadamu. Hata wewe kaka unaweza kuwa adui kwangu, lakini kwa mafanikio au kwa mambo mawili. Upo vipi? Adui wewe wa aina gani? Unanipambania kupanda juu, aidha wanikandamiza kuja chini. Unapo comment na kulike. Unapo comment na kulike, tayari ushanipa maisha mimi. Kwa hiyo namna moja ama nyingine Harmonize, kama una comment upande wake, tayari ushamuongezea show. Kama una like, tayari ushamuongezea nini umaarufu mara mbili yake. Kwa hiyo waendelee kuwa na bifu ili mradi apande juu. Umeelewa lakini? Kwa mimi namna moja wengine ninavyoona Harmonize, wacha afanye kazi bwana.
Jeshi.
Jeshi, Konde Boy mnyama.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili kule kwa Simba kule, baba lao.
Maana yake unamaanisha Diamond. Si ndio hivyo?
Kwamba ni maadui wa Harmonize wanatoka kule Wasafi.
Wanatoka Wasafi. Inawezekana kwa sababu wale wana machawa wengi. Maana chawa unajua wapambe wapambe wengi.
Na Baba Levo.
Baba Levo akiwemo. Yule chawa nambari 1 bwana. Anajua jinsi gani kumpamba mtu. Hata kama mke wake ana matatizo anaweza akampamba kwa mke mzuri, lakini sivyo ndivyo. Siwezi kusema kwamba labda wao wanasifia chao ambacho kwamba kipo juu zaidi. Mimi.
Mimi nataka kusema kitu moja kwamba vipi? Kwamba hata sisi tuwe na machawa kama walivyokuwa na wao. Yote kwa yote bwana, hao wote ni wasanii wetu tena wa Tanzania. Waache mambo ya ajabu ajabu, wa focus kwenye kazi. Anapofanya kazi Harmonize basi lazima apongezwe, na anapofanya kazi Diamond basi lazima apongezwe, kwa sababu wote ni Watanzania, wote ni wasanii wetu. Umeelewa? Lakini ila wale pale Wasafi wana machawa wengi kaka.
Machawa kibao.
Ewa, machawa yamemwagika.
Mabouncer.
Mabouncer. Si umeelewa lakini? Kwa namna moja nyingine kwamba wale wana machawa wengi. Na sisi hapa timu jeshi tuongeze machawa. Tuongeze machawa kwa sababu siku zote bwana muziki sasa hivi bwana bila uchawa ufiki kaka. Bila uchawa muziki wa sasa hivi haufiki mpaka watu kidogo kuzunguke.
Wapambe, wapambe, wapambe.
Wapambe wapambe hao. Pambe sasa ndio mpango mzee. Wewe mwangalia Alikiba sasa hivi. Kama wewe unafuatilia muziki wa Alikiba. Alikiba na wapambe?
Hana.
Na ndio maana yeye Alikiba mambo kama haya atakagi. Alikiba hana wapambe. Wenye wapambe Tanzania hapa wanaeleweka. Wewe mwenyewe sana unajua. Wako wawili tu. Timu kubwa hizi mbili hapa. Kwa sababu Alikiba mimi ndio timu yangu, lakini naona kabisa kwamba iko chini. Timu mbili Tanzania hapa ndio zinafanya kazi na zinapambana kwa uwezo wao. Na Diamond anapambana kwa uwezo wake na nani? Harmonize anapambana kwa uwezo wake. Mimi sina beef na K for Lilu, sina beef na Harmonize pamoja na Diamond. Kwa sababu unajua wote hao ni wasanii wa Tanzania na wana nia ya kusimamisha bendera. Tuwatakie kila la heri, wapige kazi. Hawa machawa upande wa Diamond, hawa machawa upande wa Harmonize, waache nao wafanye kazi zao. Kwa sababu si wanalipwa kaka. Bila wewe, hata kama wewe usingetoka huko bila kuja unihoji kama ulipwe hapa, si uongo ndugu yangu? Na mimi kutoka nyumbani kuja Kariakoo kuja piga show hapa kwa sababu ninapata riziki. Bila riziki maana nisingekuja hapa. Kwa hiyo wale na wao watafuta riziki vile vile. Si umeelewa?
Sawa, ukiangalia Baba Levo anasema kwamba Harmonize hana lolote. Unavyokuwa unaona Baba Levo anamsema vibaya Harmonize, unapata picha gani?
Harmonize. Yaani unaniambia kwamba nani Baba Levo anamsemea vibaya, anamsemea vibaya nani?
Harmonize.
Harmonize.
Kwamba Harmonize ameenda Marekani, show yake imebuma.
Sio vibaya, si anavutia kwake. Ndio wale ngombe huyo chawa, kwani chawa siku zote anasema ukweli bwana? Hata ungekuwa wewe chawa anasemaga ukweli.
Chawa siku zote sema uongo.
Chawa yeye manake anapamba pamba ili mradi tu namna moja mwingine upande mwingine kuwa vizuri ili ugali wake ukae sawa. Wewe uko tayari kitumbua kutia mchanga?
Hapana.
Si uko tayari? Na ndio yeye, ndio maana yeye anapamba pamba. Neke alave lave anama mwene. Ushanielewa ndugu yangu? Mwache atabiki, atajua yeye mwenyewe. Harmonize anafanya kazi, mwache afanye kazi. Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki. Boy mnyama anaongea hapa, Konde boy mi, Konde boy mjeshi. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Kwa hiyo Mondi kiki ndio zinamsaidia.
Kiki ndio zinakufanya uishi mjini. Kiki ndio zinakufanya uishi mjini. Hata hao machawa wote hao wanafuata kiki. Kiki maana yake nini? Kiki si upepo. Upepo uko wapi safari hii? Upepo upo kwa Dai, upepo upo kwa Harmonize. Upepo naangalia kwamba amna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki. Mondi mzee wa kununua watu machawa. Hadi Instagram yako kama ina show yeye anaweza kaiba kaweka kwako. Msange muogope kama alivyo yule.
Mondi.
Mondi mtumbadi. Mondi mtumbadi.
Mwongo mwongo sana, nimenunua ndege, ndege haiji mpaka leo.
Hilo siwezi kuzungumzia kwa sababu sijaiona hiyo. Mimi napenda kuzungumzia vitu ninavyovijua bwana. Kama amenunua ndege labda iko Madale, kwa sababu viwanja si viko vingi kaka. Unaweza ukanunua ardhi ukawa kiwanja kwako peke yako. Siwezi jua kama ana ndege, hiyo siri yake yeye, lakini ninachokijua mimi kwamba yule ana ndege za kukodi hapo sawa. Tuliona pale Simba Day ndege ya kukodi, lakini kama ya kwake mwenyewe, hiyo silijui. Eh bwana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Si kweli.
Hamna asiyejua kwamba Mondi mzee wa kiki.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo.
Acha Mungu.